Hallelujah.
Haleluya.
Let's just give a clap offering to the Lord.
Tumpigie makofi Bwana ya shukrani.
I'm excited to be here.
Ninafurahi kuwepo mahali hapa.
Ninafurahi
Kuwepo mahali hapa.
kuwepo mahali hapa.
I'm excited to be here.
I'm excited to be here.
Ninafurahi kuwepo mahali hapa.
Tanzania is a blessed country.
Tanzania ni nchi iliyobarikiwa.
If the Lord permits, I'll plant a church in Tanzania.
Kama Bwana akinipa kibali nitapanda kanisa Tanzania.
This country is a blessed country.
Hii nchi ni nchi iliyobarikiwa.
I'm not seeing Tanzanians excited.
Siwaoni wa Tanzania mkifurahi.
You are a blessed country.
Ninyi ni nchi mliobarikiwa.
God is in Tanzania.
Mungu yuko Tanzania.
I said God is in Tanzania.
Nimesema Mungu yuko Tanzania.
I thought God was in Zambia, but when I came here, I found out that God is here.
Nilifikiria Mungu alikuwa Zambia, lakini nilipokuja hapa nikagundua kwamba Mungu yuko hapa.
I can see people who carry God.
Ninaweza nikaona watu ambao wanambeba Mungu.
I can see people who carry God.
Naona watu wanaombeba Mungu.
I can see people who are the Ark of the Covenant.
Naona watu ambao wamebeba jumba la Mungu.
You're not getting what I'm saying. I said, I can see people who are the Ark of the Covenant.
Hamuelewi ninachokisema. Nimesema naona watu ambao mmembeba Mungu nyuma ya migongo yenu.
You are carrying God on your back. You are carrying God on your back.
Mmembeba Mungu nyuma ya migongo yenu.
And that God will take you far.
Na huyo Mungu atawapeleka mbali.
If Tanzania holds on to God, if Tanzania holds on to God,
Come again. Kama Tanzania tukimshika Mungu, Mungu mnayemshika hawezi kuwaacha vibaya.
the God you hold on to will not disappoint you. David says,
Daudi anasema
I've never seen the righteous forsaken,
sijawahi kuona mwenye haki akiachwa,
nor their children begging for bread.
hata watoto wake kuomba mkate.
You will not beg because your God is bigger.
Hautaomba kwa sababu Mungu wako ni mkuu.
I said you will not beg because your God is bigger.
Hautaomba kwa sababu Mungu wako ni mkuu.
If God is on your side, who can be against you?
Kama Mungu akiwa upande wako, ni nani atakayekuwa kinyume na wewe?
Surely the enemy will come in like a flood,
Hata adui atakuja kama mawimbi, lakini Mungu anainua viwango.
but the Lord raises a standard. The devil can't touch you.
Shetani hawezi kukugusa, uchawi hawezi kukugusa, kwa sababu Mungu wako ni mkubwa kuliko chochote.
Witchcraft can't touch you, because your God is greater than anything. Tanzania, are you getting what I'm saying?
Tanzania mnakipata nachokisema?
Your God is greater than witchcraft.
Mungu wenu ni mkuu kuliko wachawi.
Your God is what's greater than divination.
Mungu wenu ni mkubwa kuliko majaribu.
Your God is greater than witch doctors.
Mungu ni mkubwa kuliko watu waganga.
I am here to tell you, I'm here to tell you that the God that started with you is the same God that will finish with you.
Niko hapa kukwambia kwamba Mungu alianza na wewe, ndiye Mungu huyo huyo atakayemaliza na wewe.
God is not in the business of lifting you up and dumping you on the way.
Mungu hayuko katika biashara ya kukuinua na kukuacha njiani.
If he started with you, he will surely finish with you.
Kama ameanza na wewe, atamaliza na wewe lazima.
In Tanzania, can I say what the Lord has been showing me?
Tanzania, naweza nikasema kila ambacho Mungu amekuwa akinionyesha.
God is raising about 10 major prophets from the country of Tanzania.
Mungu anainua manabii kama 10 katika nchi ya Tanzania wakuu.
I'm not feeling you.
Sikusikii, siwahisi, sioni.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
Let me tell you something.
Ngoja nikwambie kitu.
Prophets have a problem.
Manabii wana shida.
We like noise.
Tunapenda kelele.
Let me say this.
Ngoja niseme hiki.
Don't let God pass you by because you see a fat guy
Usiache Mungu akupite kwa sababu unamuona mtu kibonge mbele yako.
in front of you. You don't know what God has deposited in me.
Haujui nini Mungu ameweka ndani yangu.
Every blessing
Kila baraka
gravitates around certain people.
inakuwa ina float kwa watu fulani.
God can never come and deposit a blessing on you.
Mungu hawezi kuja na kaweka baraka ndani yako,
He must use a human being.
lazima amtumie mtu.
You don't know, maybe it's me.
Huwezi kujua, labda ni mimi.
God is a spirit.
Mungu ni roho.
In the spiritual realm, there is a law that states there is no spirit allowed to manifest in the flesh.
Katika ulimwengu wa roho kuna sheria inayosema hakuna roho inayotakiwa kuonekana katika namna ya kimwili.
Every spirit must be brought here by human beings.
Kila roho lazima iletwe hapa na watu.
If there is a devil putting pressure on you, it's because somebody brought that devil.
Kama kuna shetani anakuwekea pressure, ni kwa sababu kuna mtu ameweta huyo shetani.
But I'm here to tell you that God is raising you to remove that devil
Lakini niko hapa kukwambia kwamba Mungu anakuinua, toa huyo shetani.
in the family.
Familia.
Witchcraft does not touch people
Uchawi hawezi kuwagusa watu
unless there is a door.
mpaka kuwepo na mlango.
If you can deal with the door,
Kama unaweza ukashughulika na mlango,
you will deal with every devil that has been trying to enter in your family.
utashughulika na kila watu na washetani ambao wamekuwa wakijaribu kuingia kwenye familia.
Forgive me, maybe in Tanzania it's different.
Mnisamee, labda Tanzania ni tofauti,
But when I'm in Zambia, I'm told Tanzania has a lot of witchcraft.
lakini nikiwa Zambia nimeambiwa kwamba Tanzania ina wachawi wengi, lakini nashangaa
So I'm surprised when I see people seated like this, when I'm expecting them to say, every witchcraft in my family is coming to an end.
nikiona watu wameketi kama hivi, nikiwa nawatarajia waseme kwamba kila uchawi juu ya familia yangu unakuja mwisho wake leo.
I want to tell you something. When there is a problem, it sits around its solution.
Linakuwa linaelea kwenye utatuzi wake.
If there is a pressure in your life, there are things that are around it.
Kama kuna pressure kwenye maisha yako, kuna vitu ambavyo vimezunguka hapo, na huo ndio mlango kwa ajili yako.
That's the open door for you. If there is no problem, how will you say God is big?
Kama hakuna shida, utawezaje kusema Mungu ni mkubwa?
Unless you are sick, you can't say God is a healer.
Mpaka wewe unaumwa, hauwezi ukasema Mungu ni mponyaji.
Unless you are in pain, you can't say God heals pain.
Mpaka wewe kwenye maumivu, hauwezi ukasema Mungu anaondoa maumivu.
Unless you didn't have money, you can't say that God gives money.
Mpaka mpaka uwe na,
There has to be
lazima kuwe
the situation you are in.
kwenye mazingira
The situation you are in, the answer is around that situation.
ulionayo, majibu yako kwenye mazingira hayo.
God is raising Tanzania.
Mungu anainua Tanzania.
If there is a country
Kama kuna nchi
that they will speak about of how great God is, it is Tanzania.
ambao wataizungumzia kama vile ambavyo Mungu ni mkubwa, ni Tanzania.
I pray when God calls his own, you'll be among them.
Ninaomba kwamba Mungu akiwaita walio wake, wewe uwe mmoja wao.
God goes to Jeremiah
Mungu anaenda kwa Yeremia, anamwambia
and told him, before thou wast formed in thy mother's womb,
kabla hujatungwa katika tumbo la mamako nalikujua.
I knew you. God knows you.
Mungu anakujua.
God knows you.
Mungu anakujua
And he has begun to separate you from everyone else.
na ameanza kukutenga, kukutenganisha na wengine wote.
That's why you are born in that family.
Na ndio maana umezaliwa katika familia hiyo, kwa sababu Mungu anakutenga.
Because God is separating you. When they look at your brothers, when they look at your sisters, they will say, God has chosen that man.
Wakiangalia maisha yako, wakiangalia dada zako, watasema kwamba Mungu amemchagua yule, Mungu amemchagua yule binti, wewe ndiye ambaye Mungu amemchagua.
God has chosen that woman. You are the one that God has selected. When I stood here, we were worshiping.
Niliposimama hapa tulikuwa tunaabudu,
I tried to sing like some of these brothers.
nikataka kuimba kama hawa ndugu zangu wamebarikiwa, na nikajiuliza
They are gifted. And I asked myself, why can't I sing like them?
kwa nini siwezi kuimba kama wao?
Then in my heart, I knew God called them for singing.
Na moyoni mwangu nikajua kwamba Mungu amewaita kwa ajili ya kuimba, na wewe ni kitu tofauti.
With you, it's a different situation. You can't be me.
Hauwezi kuwa mimi, siwezi kuwa wewe.
I can't be you. What I can do, you cannot do.
Ninachoweza kufanya huwezi kufanya, unachoweza kufanya siwezi kufanya.
What you can do, I cannot do. It is the grace of God in operation.
Ni neema ya Mungu inayofanya kazi kwenye maisha kwetu.
Stick to your lane. I want you to tell your neighbor, stick to your lane.
Mwambie jirani yako kwamba kaa mahali yako, mahali pako.
Stick to your lane.
Kaa mahali pako.
The power is in your lane.
Nguvu iko kwenye mahali pako.
When my brother comes here and sings,
Ndugu yangu anapokuja hapa na akaimba hivi,
we were all touched.
tulikuwa wote tumeguswa.
But me, I can't touch you when I sing.
Lakini mimi siwezi kukugusa nikiimba, lakini niko hapa kukwambia kwamba Mungu amekuchagua.
But I'm here to tell you, God has chosen you. God has chosen your family.
Mungu amechagua familia yako.
God has chosen your children.
Mungu amechagua watoto wako.
He has set you apart.
Amekutenganisha.
Man of God, I am seeing an apostolic anointing.
Mtumishi wa Mungu, ninaona upako wa kitume.
I don't know, but I'm seeing God has called you in the apostolic ministry.
Sikujui, lakini naona Mungu amekuita kwenye utume.
People here are quiet.
Watu hapa wako kimya.
Let me go back to Zambia.
Ngoja nirudi Zambia.
I always say this.
Huwa anasema hivi, kama haunipendi, Mungu ananipenda.
If you don't like me, God loves me. And on Wednesday, I'm going back home.
Na Jumatano ninarudi nyumbani.
I wanted Tanzania to be my second home.
Nilikuwa nataka Tanzania iwe ni sehemu yangu ya pili.
But you are not welcoming me.
Lakini hamnikaribishi.
You are set up for a reason.
Wewe umetenganishwa kwa ajili ya makusudi.
You are not dead for a reason.
Hauko hapo kwa sababu yoyote.
You are alive for a reason.
Unaishi kwa sababu.
Even though you drive boda boda, the call of God is still operating.
Hata kama unaendesha boda boda. Oh, wito wa Mungu bado uko juu ya maisha yako.
Even though I walk on foot, the call of God is still operating.
Hata kama nikitembea kwa miguu, nguvu ya Mungu bado iko kwangu.
And I will tell you this, there is no devil from the pit of hell that will stop you from doing the will of the Lord.
Na nitakwambia hivi, hakuna shetani kutoka kuzimu anaweza kukuzuia kufanya mapenzi ya Mungu.
God never sends people without a reason.
Mungu hawatumi watu bila sababu.
You might not want me, but there is somebody here
Unaweza ukawa haunitaki, lakini kuna mtu hapa anayenihitaji.
who needs me. Major, I'm seeing marriage. Are you married? Not yet. I'm seeing marriage.
Haujaoa? Ninaona ndoa.
I'm seeing marriage.
Ninaona ndoa.
Do you have somebody?
Una mtu?
So you are planning on marrying?
Unakuwa umepanga?
Oh, okay. I'm seeing marriage.
Ninaona ndoa.
And the Lord is telling me,
Na Bwana ananiambia
God is going to open a door for finance. You will not struggle marrying.
hautakuwa na shida ya fedha ukitaka kuoa.
I don't know if I'm communicating.
Sijui kama naongea na wewe.
You will not struggle when marrying.
Hautapata shida.
God is here for you and for me.
Mungu yuko hapa kwa ajili yako na kwa ajili yangu.
I'll tell him, don't pass me by.
Mwambie usinipite mimi.
Give me what you have for me.
Nipe ulichonacho kwa ajili yangu.
When God calls you,
Mungu anapokuita
he makes a line for you.
anatengeneza mstari kwa ajili yako.
And in that line, everything you need is connected to the line.
Na katika mstari huo kila kitu unachokihitaji kiko katika mstari.
If you move in that direction,
Ukiendelea katika hiyo direction, vitu vitaanza kujiongeza vyenyewe.
things will begin to add themselves to that calling. The Bible says, seek ye first the kingdom of God and his righteousness, and all these things will be given to you.
Biblia inasema utafuteni kwanza ufalme wa Mungu na haki yake, na vitu vyote vingine vitazidishwa.
When they are talking about righteousness, when you answer the call of God over your life, it is doing the right thing.
Tunapozungumzia haki, unapoitikia wito wa Mungu kwenye maisha yako, unafanya kitu chema.
For that reason, things must work together for good for you.
Kwa maana hiyo vitu lazima vifanye vyote kazi kwa manufaa yako.
God is raising men and women in this place.
Mungu anawainua watu katika nchi hii
Tanzania, miracles are going to come from people that are seated in here.
Tanzania. Miujiza inakwenda kutokea kupitia kwa watu walioketi mahali hapa.
And the Bible says it this way.
Na Biblia inasema hivi,
And thou shalt declare a thing, and it shall be established according to your word.
na utatamka jambo na kitatimia sawasawa na neno lako.
Whatever you will say, it will happen.
Kila kitu utakachokisema kitatimia.
Whatever you will say, it will happen.
Kila kitu utakachokisema kitatimia.
Because the power of God is at the back in your power.
Kwa sababu nguvu ya Mungu ipo inatimiza neno lake.
God is raising men.
Mungu anainua watu.
Musicians, begin to separate yourself.
Wanamuziki, anzeni kujitenga.
God never works in a crowd.
Mungu hafanyi kazi katika umati.
God works with individuals.
Mungu anafanya kazi na mtu binafsi binafsi.
Have you set time to be with God?
Je, umetenga muda ya kuwa na Mungu?
Have you set time to be with God?
Umetenga muda na Mungu?
If you can set time with God, God will appear.
Kama unaweza ukatenga muda na Mungu, Mungu ataonekana.
Can I have two musicians come?
Naweza nikapata wanamuziki wawili, waimbaji.
Please, quickly. My brother, come. Somebody else from this side.
Mtu mwingine atoke huko.
Please come.
Njoo tafadhali.
Quickly.
Kimbia kimbia tu, chap chap.
Kimbia, kimbia tu. Kimbia, kimbia tu.
Quickly.
Do you see the two of them?
Unawaona hao wawili?
Do you see the two of them?
Unaona hao wawili?
In your hearts, you have preferences.
Katika mioyo yenu mna uchaguzi.
In your hearts.
Ndani yenu, ndani ya mioyo yenu.
If I'm lying, I'm going to point at you.
Kama ninadanganya, ninakwenda kukupointi.
In In your heart, you have preferences.
Ndani ya moyo wako una uchaguzi binafsi.
You are like, you Charles?
Uko kama
I love Charles.
napenda Charles.
What's your name, sir? Huh? Pascal. Some people here, I love Pascal.
Wengine hapa wanasema namkubali Pascal.
When he sings, I feel like he's an angel.
Akiwa anaimba nasikia kama malaika.
I feel like God has come down.
Nahisi kama Mungu ameshuka.
Somebody else will come and say, when Charles sings, I feel like I'm shaking off the devil.
Mwingine atakuja na kusema akiwa Charles anaimba, oh, nasikia kama namkunguta shetani.
Are you getting me?
Sijui unanielewa.
But I want to point a point here.
Lakini nataka nikuonyeshe kitu hapa.
When you look at them, don't look in the front.
Ukiwaangalia wote, usiangalie mbele, angalia nyuma.
Look at the back. Behind every person, there is a power.
Nyuma ya kila mtu kuna nguvu.
I'm not a secular guy,
Mimi sio mtu wa kidunia, lakini nimekuja hapa na nikasikia majina mawili ya watu waimbaji wa kidunia.
but I came here and I heard two names of secular artists. Number one, Diamond.
Wa kwanza Diamond.
You know Diamond, huh?
Mnamjua Diamond?
Then you know another guy called Harmonize.
Mnamjua mwingine anaitwa Harmonize?
Huh? You know them?
Mnawajua?
But majority of you love Diamond.
Lakini wengi wenu mnampenda Diamond.
Why?
Kwa nini?
Do you know what's behind Diamond?
Mnajua nini kiko nyuma ya Diamond?
Even if Harmonize tries to sing with a voice like,
Hata kama Harmonize akitaka kuimba kama hivyo, bado utaendelea kumpenda Diamond.
you will still love Diamond. Can I show you something?
Nikuonyeshe kitu.
There are things Diamond has done
Kuna vitu Diamond amefanya
that Harmonize has not done.
ambavyo Harmonize hajafanya.
That's why even you as a Christian, you are still listening.
Ndio maana hata wewe kama Mkristo bado unasikiliza.
You are even,
Bado kama uko
as a Christian, I am not saying anything.
kama Mkristo, sisemi chochote,
You have your life with God.
una maisha yako na Mungu.
Amen?
Amina.
Amen.
Amina.
I'm not a judge. Man of God, am I a judge?
Mimi sihukumu. Mtumishi wa Mungu nakuhukumu?
No, I'm not a judge.
Hapana. Mimi sio hakimu.
But the reason why you like him the more
Lakini sababu kwa nini unampenda sana
is because of what backs him.
ni kwa sababu kuna kitu nyuma yake.
In school, they taught you that in order for a spear to enter into a person,
Katika shule walikufundisha ili mkuki uingie ndani ya mtu,
the spear has to be long.
kwamba mkuki lazima uwe mrefu.
I assume we've been to school.
Nafikiri tumekuwa mashuleni.
Huh? I assume we've been to school.
Nadhani tumekuwa mashuleni.
So the power of the spear
Kwa hiyo nguvu ya mkuki
is not in the pointy part.
sio katika ile sehemu iliyochongoka, iko nyuma.
It is in the back. Nipe something for the mic. Those stands. Nipe.
Give me please.
When they hold a spear like this,
Wanaposhika mkuki namna hii,
in front there is a sharp point, isn't it?
hapa mbele kunakuwa kuna kitu kimechongoka.
But if you are holding this alone
Ukishika hivi huko juu na ukitaka kumuua utapata shida.
and you wanted to kill her, you would have problems. It would be very difficult to kill her.
Itakuwa ngumu sana kumuua.
But when you have your hand on the middle
Lakini ukiwa na mkono wako katikati na ukasukuma,
and you push, there is power that comes.
kuna nguvu inayokuja.
She will die because the power is in the rod.
Atakufa kwa sababu nguvu iko kwenye.
You can have a good voice, but if there is nothing backing you, you will try to hit, but you will not penetrate.
Unaweza ukawa na sauti nzuri, lakini kama hakuna kitu kilicho nyuma yako, utajaribu kupiga lakini hauwezi kupenya.
That's why I brought the two of them.
Na ndio maana nimewaita wawili hao hapa ndani yenu,
Inside of you, maybe half like loves him and half loves him.
labda nusu wanampenda huyu na nusu wanampenda huyu.
Some will say because they love him because he's a worshiper.
Wengine watampenda kwa sababu wanasema huyu anaabudu.
Some will say he's a praiser.
Wengine watampenda kwa sababu huyu anasifu.
But what will make the difference between the two of them
Lakini kitakacholeta tofauti katikati yao ni kile ambacho kiko nyuma.
is what is behind. My question is, how much of God do you have behind you?
Swali langu ni kwamba ni kiasi gani cha Mungu uko nacho nyuma yako?
As you go in business, how much of God do you have behind you?
Unapofanya biashara, una Mungu kiasi gani nyuma yako?
When you go in your daily activities, how much of God do you have behind you?
Unapokuwa katika shughuli zako za kila siku, una Mungu kiasi gani nyuma yako?
In Science,
Katika sayansi ya kompyuta,
who has done computer here?
nani amesoma kompyuta hapa?
There is a law we state,
Kuna sheria inasema
whatever you input
kila kitu unachoweka ndani
will result in your output.
kitatokea kwenye output yako.
Can I use your phone?
Naweza nikatumia simu yako?
She said she has a phone.
Ana simu.
If she did not put Don Moen in her phone,
Kama asipomweka Don Moen kwenye simu yake, unajua kitakachokwenda kutokea.
do you know what's going to happen? If she tries to find Don Moen,
Akitaka kutafuta Don Moen, hakutakuwa na Don Moen yoyote kwa sababu hajaweka Don Moen humo.
there won't be any Don Moen because she did not put Don Moen in here. We have so many singers.
Kwa hiyo tuna waimbaji wengi wakija kwenye stage hawana kitu.
When they come on the stage, they have nothing. The only thing they have is ha, ha, ha.
Walichonacho ni
Only noises.
yeye ni makelele tu.
But if the glory of God is backing you, you'll be able to make a way.
Lakini kama kuna utukufu wa Mungu nyuma yako, utapenya.
If the glory of God is on your side, you'll be able to make a way.
Kama utukufu wa Mungu kwa upande wako, utapenya.
My question is, what is behind you?
Swali langu ni kwamba nyuma yako kuna nini?
What is behind you?
Nyuma yako kuna nini?
Do you carry God?
Umembeba Mungu?
If you carry God, how much of God do you carry?
Kama unambeba Mungu, kiasi gani cha Mungu umembeba?
I have recently changed the way my approach towards God.
Hivi karibuni nimebadilisha mtazamo wangu mbele ya Mungu.
I tell him, if you don't go with me,
Namwambia, usipoenda na mimi,
my brother, you go alone.
ndugu yangu, utaenda peke yako.
You go alone.
Utaenda peke yako.
Me, I'm not going without you.
Mimi siwezi kwenda pasipo wewe.
Ministry without God is noises.
Huduma pasipo Mungu ni makelele.
I don't know if I came to speak the truth.
Sijui kama nimekuja kuzungumza kweli.
Ministry without God is noises.
Huduma bila Mungu ni makelele.
We are preaching to God
Tunahubiri kwa sababu ya Mungu.
in as much as we are preaching to people.
Tunahubiri kwa Mungu sawasawa na vile ambavyo tunahubiri kwa watu.
When you read John chapter 4, verse 21,
Unaposoma Yohana 4:21, Yesu anasema,
Jesus says, the time is coming
wakati unakuja,
because the Father is seeking for true worshipers.
kwa sababu Baba anatafuta waabudu halisi.
The word seeking
Neno kutafuta
means he has not found them yet.
linamaanisha kwamba hajawapata bado.
But the question is, can you be one of those that God is seeking after?
Lakini swali ni kwamba unaweza ukawa ni wale ambao Mungu anawatafuta.
Not every one of us here is a true worshiper, but God is seeking.
Sio kila mmoja wetu hapa ni mwabudu halisi, lakini Mungu anatafuta.
And the Bible says, for they shall worship him in spirit and in truth.
Na Biblia inasema kuwa watamwabudu katika roho na kweli.
The word in means that when I am standing before the Spirit, I will enter the Spirit and I will worship God.
Neno pale ndani au katika inamaanisha ninapokuwa nimesimama mbele ya roho, nitaingia ndani ya roho na nitamwabudu.
How many of us can say they have entered God?
Wangapi hapa wanaweza wakasema kwamba wamemwingia Mungu?
Oh, it's quiet.
Oh, sasa kumekuwa na ukimya.
Oh, it's quiet.
Ukimya.
Because it says you shall worship the Father in.
Kwa sababu Biblia inasema kwamba utamwabudu katika,
Katika kwa roho.
in
Isn't it?
the spirit, kwa roho.
So you shall worship the Father in spirit and in truth.
Kwa hiyo utamwabudu Baba katika roho na kweli.
So in short, the only way you will please God in worship is if you have gotten to a place where you and the Spirit have become one.
Kwa kifupi sasa, namna pekee ya kama umefika mahali ambapo wewe na roho mmekuwa kitu kimoja, kama hicho hakipo ni makelele tu.
When that is not there, it is just noises. My question is, who do you want to please?
Swali langu ni kwamba nani unataka kumfurahishe, Mungu au watu?
God or people? If it's people, we will come here and I will give the mic to Charles, and Charles will be.
Kama ni watu, tutakuja hapa tutampa mic Charles. Na Charles atakuwa,
After we finish dancing, you are just going outside.
tukishamaliza kucheza, ukishatoka nje unasahau.
You forget. But if God is involved, you can't go out the same.
Lakini kama Mungu kama yupo, hauwezi ukaenda nje kama ulivyo.
If God is involved, you can't go back the same.
Kama Mungu yupo, hauwezi kurudi kama ulivyokuja.
What is behind you?
Nini kiko nyuma yako?
What is behind you?
Nini kiko nyuma yako?
When you go in the morning for business, what is behind you?
Unapokwenda nyumba, unapokwenda kwenye biashara, nini kiko nyuma yako?
In Kitwe,
Nikiwa Kitwe nyumbani, mimi ni meneja
I'm a manager. And the business I work for
na biashara ninayofanyia kazi
is one of the biggest auto spares in Kitwe.
Ni biashara ya spare nyingi sana Kitwe huko.
What happened was,
Kilichotokea ni nini?
because
Kwa sababu
I went for a meeting on a Friday.
nilienda kwenye mkutano Ijumaa.
When I went for the meeting, finished the meeting, you know I'm a pastor.
Nilivyoenda kwenye mkutano, nikamaliza mkutano. Unajua mimi ni mchungaji,
So my job is to pray for companies, pray for businesses.
kwa hiyo kazi yangu ni kuombea makampuni, biashara.
So I went for a meeting.
Kwa hiyo nikaenda kwa ajili ya kikao.
So as I was in the meeting, about to come out, the owner, the CEO calls me
Kwa hiyo nilivyokuwa katika kikao, nikiwa nataka kutoka, yule mkubwa yule akaniambia, akaniita na kuniambia kuna kitu juu yako.
and tells me, there is something about you. Can you become a manager in my branch?
Unaweza ukawa manager kwenye moja ya matawi yangu.
Because of that, I became a manager.
Kwa sababu ya hicho nikawa manager.
No application, no meeting.
Sijaomba kazi, sijafanya kikao.
There is something behind me.
Kuna kitu nyuma yangu.
Haven't you read?
Haujasoma, inasema
It says, as you are going,
unavyoenda
you shall hear a voice behind you saying, turn ye this way.
utasikia sauti nyuma yako inayokuambia kwamba geuka huku.
You will hear the voice.
Utasikia sauti kwa sababu iko nyuma yako.
Because it's behind you, you will hear it.
Utaisikia.
Shepherds know this secret.
Wachungaji wanajua hii siri.
The shepherd knows that every time they are shepherding their flock,
Wachungaji wanajua kwamba kila saa wanapochunga mifugo yao
they put the flock in front
wanaweka mifugo mbele
and the shepherd is behind.
na wachungaji wanakuwa nyuma.
And the shepherd begins to tell you, turn.
Na mchungaji anaanza kusema geuka, na kondoo wanajua, wanatembea au wanajua ni kulia au kushoto.
And the sheep knows it's right, it's left. Now, what had happened was this.
Sasa kilichotokea ni hivi.
Before I went to the company,
Kabla ya kwenda kwenye hiyo kampuni, siku moja
in a day, they would make 30,000 kwacha.
Wanaweza wanatengeneza kiasi cha kwacha 30,000.
I don't know in shilling.
Sijui katika shilingi.
That was how much they were making.
Kwa hiyo hicho ndicho walichokuwa wanatengeneza.
When I got there, they started making 70,000 plus.
Nilipofika pale, wakaanza kutengeneza kwacha 70,000 na kuendelea. Kwa hiyo zidisha milioni 8 hapo.
So I thought, listen to me.
Kwa hiyo nilifikiri, nisikilize.
So I told the boss, this thing is eating up my time with God.
Kwa hiyo nikamwambia boss kwamba hiki kitu kinakula muda wangu na Mungu.
So I want to stop.
Kwa hiyo nataka niache.
The boss called me and told me, if you go because of the COVID, this will go down.
Boss akanipigia na akaniambia, ukienda kwa sababu ya corona vitu vitaenda chini.
So you will do this.
Kwa hiyo utafanya hivi, usije kazini lakini nitakulipa.
Don't come for work, but I will pay you.